A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu ya mantiki, ambapo somo lililopita tuliishia katika kisomo linalosema aqsamul qadhiyati ghairu mubashir, na tukaona vigawanyo vyake ni vitatu, tukasema tanaqudhu, al-aqsul mustawi, aqsun naqif na kuendelea, ambapo leo tutaendelea pale pale, lakini sasa tutaigawa kadhia ambayo ghairu mubashir katika sehemu kuu mbili. Alqadhiyatu nawani, qadhiya kama qadhiya inagawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza au aina ya kwanza ya qadhiya inaitwa hamliya, na aina ya pili ya qadhiya inaitwa shartiya. Ndo nini qadhiya hamliya? Ma hukima fiha bithubuti shay'in li shay'in au nafiyihi anhu, ni kadhia ambayo yenyewe inathibitisha uwepo wa kitu au inakanusha uwepo wa kitu. Kwa mantiki hiyo basi, kwa kuwa kadhia hamlia inathibitisha uwepo wa kitu au inakanusha uwepo wa kitu, maana yake inakuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, ikiwa inathibitisha, tunaongezea mbele kule kitu kinachoitwa mujibu. Ikiwa inakanusha, tunaongezea kitu mbele, inakuwa ni salib. Ni hivyo tu. Mfano, alalamu hadith, fahadhi qadhiyatu mujibu, kwa vile nini inathibitisha. Au ghairu mujib, maanake inakuwa salibu. Mfano, sharikullahi ghairu mawjud, mshirika wa Mwenyezi Mungu hayupo, Mungu hana mshirika. Ni kadhia hamlia. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe inakusanya ukweli na uongo, maanake ni jumla ambayo yahtamilu fihi sidq wal kidhbu. Tupo sawa eh? Kwa nini tunasema salibu? Kwa sababu kadhia hii imekuja kukanusha uwepo wa kitu. Kwa maana hiyo, ukipewa kadhiyatul hamlia, angalia vitu viwili. Ukikuta yenyewe inathibitisha uwepo wa kitu, mfano alalamu hadith, hiyo inaitwa qadhiyatun hamlia mujiba. Lakini ikiwa kadhia hiyo inakanusha uwepo wa kitu, tunasema qadhiyatun hamlia asaliba. Mfano hapa alalamu hadith, ulimwengu ni wenye kubadilika au ni wenye kuzuka. Kwa maana hiyo hapa imekuja kuthibitisha, tunasema hamliyatun mujiba. Ikiwa imekanusha, kama mfano sharikullahi ghairu mawjud, Mwenyezi Mungu hana mshirika, maana yake hapo qadhiyatu hamlia saliba. Ndio hicho tu nilichotaka ufahamu. Tunaendelea. Alqadhiyatu shartiya, aina ya pili ya qadhiya inaitwa qadhiya shartiya. Ya kwanza tumeona hamlia, aina ya pili inaitwa qadhiyatu shartiya. Qadhiyatu shartiya ndio vipi? Alqadhiyatu shartiya sasa nayo ni nawaani, ina vipengele viwili vile vile. Kipengele cha kwanza inakuwa ni mujibu. Mujibu tumesema inakuja katika mfumo si wa kukanusha, na mfumo wa pili ni salib. Salib tumesema inakuja katika mfumo wa kukanusha, yani negative, inakuwa negative. Mfano mujib, qadhiyatul hamli, qadhiyatu ashartiyata mujiba, ni hapa kusema idha ashraqat ash-shamsu, jua linapochomoza, fannaharu mawjudu, basi mchana unakuwepo. Hii imekuja kuthibitisha kwamba uchomozaji wa jua ndio uwepo wa nini? Uwepo wa mchana. Kadhia hii tunasema shartia mujiba. Kwa nini shartia? Kwa sababu yenyewe imetanguliwa na adatu sharti hii hapa idha. Tuko sawa eh? Okay. Tunaendelea sasa. Aina ya pili ya kadhia shartia tunasema ni salib. Ndo vipi? Mfano, laisa kullama daqqatil jarasu faqad hana darsu, si kila kengele inavyogongwa ndio umekaribia wakati wa masomo. Ukiangalia katika kadhia ni kadhia tu shartia ambayo ni saliba. Kwa nini saliba? Kwa sababu yenyewe imekuja kukanusha. Kwa nini shartia? Kwa sababu katika kadhia kuna adatu sharti, nayo ni nini? Nayo ni kullama. Tuko sawa eh? Arkanu qadhiyatu hamliya, nguzo za qadhiya hamliya. Qadhiya hamliya ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni maudhuu. Tushasoma huko nyuma nini maana maudhuu.
Katika lugha ya Kiarabu maudhu ndio yule mubtada. Nguzo ya pili ni mahmulu. Tushasoma mahmulu ni nini? Mahmulu ni ile habari. Lakini nguzo ya tatu ni nisbatu bainahuma, ni nisba inayopatikana kati ya maudhui na mahmulu. Tuko sawa eh? Okay. Sasa alhamliya, qadhiya hamliya kad tatarakabu min mufradaini. Qadhiya hamliya inaweza ikaundika kutokana na mufradi mbili au murakkabaini au murakkabu mbili. Tushasema mufradi ni nini na murakkabu ni nini huko nyuma. Au murakkabu naqis wa mufrad, au inaweza ikaundika kutokana na murakkabu naqis na mufrad. Kwa haraka haraka, kwa wale ambao wasiofahamu, mufrad tunakusudia ni jina moja. Mfano hapa Zaidu qaimun. Zaidu ni jina moja, qaimu jina lingine. Kwa hiyo kadhia hamlia inaweza ikaundika kulingana na mufradi mbili, mufradi ya kwanza, mufradi ya pili. Kama hapa tunasema Zaidu qaimu, Zaidu mufradi ya kwanza, qaimu mufradi ya pili. Au murakkabaini, au murakkabu mbili. Murakkabu tumesema ni mfano mudhafu na mudhafu ilaihi, kama hapa alivyosema ghulamu Zaidi jamilul wajhi, kijana wa Zaidi ni mwenye uso mzuri. Umeona murakabu ya kwanza, murakabu ya pili. Au murakabu naqis wa mufrad, au qadhiya hamlia inaweza ikaundika kulingana kutokana na murakabu naqis na jina ambalo ni mufrad. Mfano hapa ghulamu Zaidi na qaimu. Ghulamu Zaidi murakabu naqis, qaimu ni jina ambalo ni mufrad. Tuko sawa eh? Haya, tunaendelea. Arkanul qadhiyati shartiya, nguzo za qadhiya shartiya. Qadhiya shartiya laha rukunani. Qadhiya shartiya ina nguzo ngapi? Ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni muqaddam. Muqaddam tumesema ni ile sentensi ya kwanza, ile inaitwa muqaddam. Muqaddam wa pili nini? Nguzo ya pili ni tali, ile sentensi inayofuata baada ya sentensi ya kwanza. Yaani kadhia shartia inakuwa na pande mbili. Pande ya kwanza inayokuwa ndo muqaddam, pande ya pili inakuwa ndio nini? Inakuwa tali. Mfano idha ashraqat shamsu fannaharu mawjudu. Kuanzia hapa idha ashraqat shamsu tunasema ni muqaddam, fannaharu mawjudu tunasema ni nini? Ni tali. Kwa maana hiyo hizo ndio nguzo za qadhiyatu ashartiya. Twende katika tambihi tuone. Tabayana, imebainika bwana, anna alqadhiyata shartiyya tatakawwana min jumlataini attammataini. Qadhiya shartiya inaundika kulingana kutokana na sentensi mbili zilizokuwa timilifu. Alqadhiyatu shartiyya laysa tarafuha mawdhu wa mahmulu. Qadhiya shartiya zile sehemu zake mbili hazianzwi na maudhu wala na mahmulu. Kwa nini? Li'annahu laysa mafaduha thubuta shay'in, kwa sababu qadhiya shartiya yenyewe haifidishi kuthibiti kitu. Bal mafaduha ta'liqu shay'in 'ala al-akhar, bali qadhiyatu shartiya inafidisha kulihusisha jambo na kitu chengine na jambo lingine. Kama raaina, kama tulivyoona hapo nyuma, fi ta'liqi tulu'i nahari, katika kuhusisha kule kuchomoza mchana, ala shuruki shamsi, na kuchomoza jua. Ama alhamliya, ama qadhiya hamliya la ta'alika fiha, hatuna mfumo wa kuhusisha jambo na jambo lingine, bal fiha thubutu shay'un li shay'in, bali kadhia hamlia inafidisha kuthibiti kitu. Wabillahi tawfiq. Naona leo tutaishia hapo, tujiandae na somo linalofuata.